Tunapenda pia kuwahimiza washiriki wetu kwamba ni vyema wakafanya usajili mapema ili waweze kushiriki vizuri. Tunategemea mbio hizi zitahudhuriwa na watu mbalimbali na makundi yakiwemo, tumekuwa na msisitizo juu yake, wakiwemo watoto, wazazi wao, wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye shule za Atlas, pamoja na watu wazima ambao watatoka sehemu mbalimbali na makundi maalum na watu ambao wamekuwa wakishiriki. Kutegemeana na watu hao, kuna mambo ya msingi ni muhimu kuweza kufahamu. Kwanza, tutakuwa na kipindi cha kutoa zawadi baada ya wakimbiaji kumaliza mbio hizi. Kuna makundi yafuatayo. Mshindi wa kwanza kwenye kilomita 5, mshindi wa pili kwenye kilomita 5 na mshindi wa tatu na wa nne na wa tano kwenye kilomita zote 5, 10 na 21. Na zawadi zitatolewa kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza, ambao kundi hili wengi watakuwa ni watoto, kwenye kilomita 5 atapata 100,000. Mshindi wa pili 75,000, mshindi wa tatu 60,000, mshindi wa nne ni 50,000 na mshindi wa tano 30,000. Kwenye kilomita 10 tutaanza na 200,000, itakuja 150,000, itakuja 100,000, itakuja 75,000 na mshindi wa tano ambaye atakuwa ni wa mwisho kwenye kundi hili itakuwa 50,000. Kwenye kilomita 21 itakuwa ni 300,000 mshindi wa kwanza, 250,000, 200,000, 150,000 na mshindi wa tano itakuwa ni 100,000.
Na nini CRDB wanatuletea katika hii tafrija yetu au hii shughuli yetu kubwa tunaenda kuifanya tarehe 14. Kama tunavyojua kwamba hii ni shughuli kubwa na ni shughuli inayoenda kuja kuwa ya kimataifa na kitaifa zaidi kwa lengo letu tulivyoenda kulipeleka na malengo yetu ambayo tulipo nayo. CRDB ni wadau wetu wakubwa sana, wamejumuika nasi na wanajaribu kutusaidia sana katika mipango yetu kuikamilisha. Na kama tunajua CRDB ndio taasisi ya kifedha kwa sasa hivi yenye uwanja mpana sana ya ubunifu kuanzia kwenye masuala ya tehama, lakini mpaka katika mazingira yetu yote ya malipo tunayoyafanya kwa sasa hivi. Hii Atlas Marathon, kwa nini tumejaribu kuwaingiza hawa CRDB kuwa nao karibu sana nasi? Kama tunavyojua kwa kufanya malipo, ukipiga nyota 150 nyota 03 alama ya reli kwa kutumia huduma ya sim banking, moja kwa moja unaweza kufanya malipo ya Atlas Marathon na ukapata kiti yako moja kwa moja. Na kama unavyoiona kiti yetu kwa upande wa watoto, tumeitambulisha Junior Jumbo, lakini unaiona tembo lilivyokuwa limekaa kwenye ile fulana, lilivyojieneza pale. Ile ni moja kati ya akaunti bora kwa watoto na ni akaunti ambayo itamwezesha mtoto au mzazi kuja kufunguliwa hapo, kwa sababu tutapata approve kutoka kwenye taasisi hii ya CRDB ili tuweze kuwafungulia watoto akaunti yao. Lakini nje tu ya kuizungumzia labda sim banking na CRDB, CRDB wana huduma kubwa sana linaitwa internet banking. Pia una uwezo kufanya malipo moja kwa moja kwa kutumia CRDB. Ndio maana tumejaribu kuwa nao karibu CRDB, na ndio maana tunajaribu kuwa nao karibu CRDB katika kuweza kukamilisha ili shughuli yetu iweze kukamilika. Lakini hatujaishia tu hapo. Unapofika kwenye hii marathon yetu ukakimbia, tunajua zile connection ndio unaweza kuzipatia hapo. Unapokimbia pale ukakimbia na staff wa CRDB, moja kwa moja unaweza ukakimbia ukauliza, jamani, kuna product gani? Kuna mikopo ya aina gani? Kipi kipya kimekuja hapo? Lakini pia tukumbuke wanafunzi wote wanaosoma kwenye hii taasisi ya Atlas wanalipa kwa kutumia control number. Ile control number inakuwa generated moja kwa moja kwa kutokana na mfumo ambao taasisi ya CRDB wametengeneza, inaitwa School Management System. Unapata control number, unaenda kulipa moja kwa moja na inaenda kubachua kwenye akaunti ya Atlas na kuonekana mtoto amefanikiwa kulipa hii kitu. Kwa hiyo tunajaribu kuwakaribisha sana CRDB, wazazi wote tuwaombe mtuletee watoto waweze kukimbia. Kwa najua dhima yetu kubwa ni ipi, na tunaitambua kabisa kwamba tunateketeza au tunatokomeza unyanyasaji kwa watoto. Kwa hiyo hili ndio kubwa, waleteni watoto wenu. Tunajua mmeshafungulia akaunti za CRDB Junior Jumbo hivi waweze kuwa mabalozi wazuri kuwaelekeza watoto wao, watoto wenzao jinsi gani faida ya ile Junior Jumbo.
Nishukuru sana na karibuni sana katika Atlas Marathon.
Jina naitwa Andrew Mangomango, ni mwalimu wa Pasha Pasha ile asubuhi. Kwa hiyo nakaribisha wanamichezo wote ambao watashiriki. Waamini kwamba kama kawaida yangu kwamba tutaanza na warm up ya kwanza ile saa 11:30 na ile ya pili ya saa 2 kasorobo. Kwa hiyo naombeni tu kwamba tushiriki mbio, ni msimu wetu wa 6. Popote pale mnatusikiliza sasa hivi kwamba mjitahidi sana kujiandikisha, ni jambo letu. Kwa hiyo naombeni sana msikose siku hiyo. Asanteni sana.